Swala la umeme, tumefikisha umeme kwenye vijiji 67 kwa shilingi bilioni 21. Vimebaki baadhi ya vijiji vichache. Tuchagueni, tutakwenda kumaliza. Kwenye miaka mitano ijayo tunakusudia kuendelea kuimarisha yale ambayo yako kwenye ilani ya uchaguzi, ambayo kwa jana nimeyazungumza sana. Lakini pia tumepanga kuimarisha usafiri katika masuala ya miundombinu. Hata hii barabara ya Igawa Tunduma ambayo inapita hapa Mlandizi, hii nayo tutaipanua na kuimarisha zaidi, hasa kwenye miteremko pale ambapo magari huwa yanasubiriana saa nyingine. Lakini barabara nyingine ni Mbalizi, Nyang'ombe, Mkwajuni, Pandamere, Makongorosi na barabara ya Mbalizi Garula. Vile vile tutakarabati barabara ya Mbeya Tunduma na kuimarisha hizo. Lakini ninafahamu uwanja wa ndege wenyewe wa hapa tunaendelea kuendelea nao. Lakini kikubwa ninafahamu mna changamoto. Moja ya changamoto ni ombi la barabara ya Mbalizi Shigamba kilomita 52. Hii barabara nimeshaipitia mimi kilomita 52. Mtampa lakini kura kweli huyo mbunge? Mtampa na hawa madiwani kweli? Watu ninyi wa Mbalizi mtafanya hivyo? Au mnanizungumzia tu hapa nitoke nimefurahi halafu baadaye mnafanya mambo yenu? Wangapi watampa mbunge kwanza tukubaliane? Na Mungu anawaona mmenyosha mikono. Na wangapi watawapa madiwani pamoja na diwani wa hapa? Mnafanya mabadiliko, si ndio? Haya, wasaidizi wangu naomba muandike hili. Hii barabara ya Mbalizi Sigamba kilomita 52, baada ya uchaguzi tukishamaliza katika kipindi kinachokuja, mimi najikomiti mwenyewe, najikomiti mbele ya wananchi wa Mbalizi, tutaitengeneza kwa kiwango cha lami. Lami oye! Ninaifahamu hiyo barabara inaenda hivi na inaunganishwa mpaka hata Kituro mpaka ndio. Naomba hili nilibebe, siwezi nikashindwa. Jamani, Mbalizi tumemaliza? Bado kulikuwa na kero ya maji kidogo kidogo. Kuna ombi la barabara ya lami kilomita 30 ndani ya mji mdogo wa Mbalizi. Kuna tatizo la ajali kwenye mteremko wa Iwambi kwenda Mbalizi kutokana na ufinyu wa barabara. Hili nalo tutalipanua hilo barabara. Kama tunaweza kujenga maflyover Dar es Salaam, tushinde tu kupanua hapa na watu wawe wanapata ajali. Hili nalo naomba mniachie nilishughulikie. Lakini pia tutatengeneza diversion nyingine ya kutoka Uyole kwenda Songwe ili magari mengine ambayo hayahitaji kupita Mbeya mjini yawe yanazunguka yanayoendelea, hasa magari ya transit goods. Mbalizi oye! Lakini pia kuna tatizo la umeme katika maeneo ya pembezoni. Katika miaka mitano iliyopita tumepeleka umeme katika vijiji 9,700. Tanzania nzima vimebaki vijiji 2,500. Hivi vijiji vilivyobaki vya Mbalizi na maeneo mengine tunakwenda kuvimalizia. Na bahati nzuri kwa sasa hivi tunatengeneza chanzo kikubwa cha umeme cha bwawa la Nyerere kule Stiegler's Gorge. Kwa hiyo umeme hautakuwa na tatizo, na ndiyo maana tulianzisha huu mradi mkubwa katika kuhakikisha tunatengeneza maandalizi ya kuhakikisha maeneo mbalimbali yakiwepo ya Mbalizi yanapata umeme. Tunachowaomba ndugu zangu wa Mbalizi, maendeleo hayana chama. Ingawaje maendeleo ya kweli yatatokana na chama kinachojua maana ya maendeleo ni nini. Na chama hicho ni Chama cha Mapinduzi, ambapo tumeyanakili yote yanayotakiwa kufanywa katika kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi. Hakuna chama chochote katika wagombeaji mtakao wakuta mambo yao wameyapanga Katika kurasa 303 watakayoyatekeleza. Wakipita hapa waonyesheni, muwaombe tuonyeshe ilani ya uchaguzi yao ina kurasa ngapi. Sisi ni kurasa 303. Maana yake yale tuliyoyafanya katika miaka 5 tumeongeza mara mbili zaidi, ili Tanzania hii ibadilike. Na ninawaomba ndugu zangu wana Mbalizi, mwaka huu ni mwaka wa mabadiliko.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 174983. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.